Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Finland imejiunga na NATO. Urusi inatazama hatua hiyo kama tishio kwake. Finland tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2023 imejiunga rasmi na muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi NATO katika mabadiliko ya kihistoria ambayo yatahitimisha sera yake ya muda mrefu ya kutojiunga na muungano wa kijeshi sambamba na kuongeza maradufu mpaka wa nchi kavu baina ya NATO na Russia. Bendera ya nchi hiyo yenye rangi ya samawati na nyeupe imepandishwa nje ya makao makuu ya NATO mjini Brussels. Akizungumza siku ya Jumatatu, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alidai kuwa kujiunga huko kunaifanya Finland kuwa salama na muungano wa NATO kuwa na nguvu. Kujiunga huko kunaashiria mwisho wa mchakato ulioanza Mei mwaka jana, wakati Finland na nchi jirani ya Uswidi zilipoacha sera zao za muda mrefu za kutoegemea upande wowote, na baada ya operesheni ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine. Finland ilikamilisha mchakato wa wanachama wa haraka zaidi katika historia hivi karibuni ya NATO baada ya Hungary na Uturuki kuridhia ombi la kujiunga na nchi hiyo ya ukanda wa Nordic wiki iliyopita. Hata hivyo, mchakato wa Uswidi kujiunga na NATO umekwama kwani haijapata uungwaji mkono wa Hungary na Uturuki. Ankara imetaja kukataa kwa Stockholm kuwarudisha magaidi wanaohusishwa na chama cha wafanyakazi wa Kurdistan au PKK kuwa ndio sababu ya kupinga juhudi za Sweden za kutaka kujiunga na NATO. Hungary pia imeshutumu maafisa wa Uswidi kuwa wametumia ushawishi wao wa kisiasa kudhuru maslahi ya Hungary na kupongeza kiti cha enzi kinachoporomoka cha ukuu wa maadili. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Alexander Grushko alijibu habari za kujiunga na NATO ya Finland kwa kusema kwamba nchi yake itaimarisha ulinzi karibu na mpaka wa Finland ili kulinda usalama wake. Moscow ilisisitiza mwezi Machi kwamba haikuwa tishio kwa Norway na Uswidi. Hata hivyo, Russia inaona upanuzi wa NATO kama tishio kwa usalama wake. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, maandamano ya kimataifa dhidi ya usafirishaji wa silaha kwa Ukraine yanafanyika katika makao makuu ya NATO kwa mara ya kwanza, wakati mawaziri wa mambo ya nje wa NATO wakijadili mpango mpya muda mrefu wa usafirishaji wa silaha kwenda Kiev. Kulingana na ripota kwenye eneo la tukio, mkutano huo unahudhuriwa na takriban watu 50. Mabango yaliyoonyeshwa na waliohudhuria ni pamoja na picha za mwanablog wa kijeshi wa Urusi Maxim Fomin ambaye anaitwa Vladlen Tatarsky aliyeuawa katika shambulio la kigaidi huko St Petersburg mnamo Aprili 2. Picha hiyo imepambwa kwa utepe na maombolezo na maneno kumbuka Vladlen. Mkutano huu ulianzishwa na chama cha SOS Donbas ambacho kinasimamia vuguvugu la Stop Killing Donbas. Lengo la vuguvugu letu ni kusimamisha silaha za Ukraine na kutaka mazungumzo na Moscow, kiongozi wa SOS Donbas Anna Novikova alisema. Anasema lengo letu ni kukumbusha ulimwengu mnamo Aprili 4, siku ya msingi wa NATO ambaye amekuwa akianzisha vita kwa miaka 74 iliyopita. Ni nani mchokozi wa kweli na kwa nini ni muhimu kusimamisha mara moja silaha za Ukraine kabla zijafika kuchelewa sana, alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi viliangusha ndege isiyo na rubani ya kamikazi ya Ukraine iliyokuwa ikilenga shabaha mahali fulani kwenye eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, ameripoti. Anasema ndege isiyo na rubani aina ya Warmate kamikaze iliyotengenezwa Poland, mali ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, iliangushwa huko Energodar kwa usaidizi wa njia za kivita za kielektroniki. Kulingana na taarifa ya awali, lengo lake lilikuwa ni kituo cha Zaporizhzhia NPP. Ndege hiyo isiyo na rubani iliyokuwa njiani kuelekea kiwanda kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya kilianguka mita kadhaa kutoka kwenye kituo cha nyuklia, alisema kwenye chaneli yake Telegraph. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanandoa waliozuiliwa kwa kufanya ujasusi wa Ukraine katika biashara ya sekta ya ulinzi huko Nizhny Tagil wamekiri kukabidhi ramani kwa huduma maalum za Kiukraine badala ya takriban rubo 100,000 sawa na dola za Kimarekani 1270, kulingana na video ya mahojiano yao iliyotolewa na Urusi. Kurugenzi ya kanda ya Sverdlovsk ya huduma ya usalama ya shirikisho FSB imesema Jumanne. Inasema ndiyo michoro. Mwanamke huyo alisema alipoulizwa ni aina gani ya data iliyoshiriki, alisema walikuwa wamelipwa karibu rubo 100,000. Mkazi wa mkoa wa Sverdlovsk alizuiliwa na maafisa wa FSB wakati wa operesheni maalum. Kesi ya jinai imefunguliwa kwa mashtaka juu ya uhaini, kifungu cha 275 cha kanuni ya jinai ya Kirusi.
Upekuzi katika makazi yao uligundua vitu vinavyotumika kwa shughuli za upelelezi. Kwingineko, Uingereza imezuia utangazaji wa mkutano usio rasmi ulioanzishwa na Urusi wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu suala la watoto waliohamishwa kutoka Ukraine. Naibu mwakilishi mkuu wa Urusi wa First katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy amesema Jumanne. Anasema ujumbe wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa umezuia utangazaji wa Umoja wa Mataifa wa mkutano wetu wa kesho usio rasmi wa Baraza la Usalama juu ya mada ya migogoro ya watoto na silaha. Mgogoro wa Ukraine, uondoaji wa watoto kutoka eneo la migogoro. Ni wazi nchi za Magharibi zinaogopa kwamba wengi watasikia ukweli kuhusu hilo, aliandika kwenye chaneli yake Telegraph, akiongeza kuwa wanadiplomasia wa Urusi watapata njia ya kutangaza mkutano huu kwenye majukwaa mengine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimegundua maeneo mawili ya jeshi la Ukraine huko Ugledar na karibu na makazi ya Vodyanoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kufanya mashambulizi dhidi ya malengo ya adui. Msemaji wa mapigano ya mashariki ya Urusi Alexandra Gordeev amesema Jumatano. Anasema maeneo mawili ya kupelekwa kwa muda ya vitengo kutoka kwenye kikosi cha 80 cha ndege karibu na makazi ya Vodyanoye na kikosi cha 72 cha mechanized huko Ugledar yaligunduliwa. Vikosi vya Giatsint vya bunduki za kijeshi za askari wa baharini wa Pacific Fleet waliopiga adui huko Vodyanoye na kuzima moto. Silaha za kurushwa hewani zilizorushwa na jozi ya wapiganaji wa Su-34 huko Ugledar. Msemaji huyo alisema jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 40, Gordeev amesema. Wakati hayo yakiendelea, ni kwambie tena iko hivi: mwanaume mmoja amefariki na mwanamke kujeruhiwa kutokana na shambulio la makombora la Ukraine kutoka kwenye chombo cha kurusha rocket cha HIMARS kilichoundwa na Marekani huko Rubizhnoye ya Jamhuri ya Watu Lugansk. Ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kuhusu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema. Kwa mujibu wa taarifa zake, majengo mawili ya ghorofa yaliharibiwa katika shambulio hilo. Vikosi vya Ukraine vilishambulia Rubizhnoye mapema Jumatano usiku. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.